Stark anaambia tulia. Novatus Dismas anaucheza upande wa kulia kwa David Kameta, jaza cross ndani huku Kevin Prince anacheza kwa kichwa. Penalty. Mkwaju wa penalty kwa Tanzania baada ya kuchezewa ndivyo sivyo kwa Kevin Pius John, nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania chini ya umri wa miaka 20. Alitaka kwenda kuruka acrobatic ile, alikwenda mlinzi wakati wa Uganda na akaonekana kuugusa mpira, lakini akaucheza pia mwili. Abdul Seleman amesimama kama uyoga, mlinda mlango Komakech Jack. Abdul Selemani, hiki ndicho kilichotokea na kusababisha mkwaju wa penalty. Lakini ukiachana kabisa na tukio hilo, angalia penalty ambayo anakwenda kuipiga Abdul Seleman Sopu. Mlinda mlango alikwenda upande wake wa kushoto, lakini hata kuruka michuano ya CECAFA na zote kufuzu kwa michuano ya AFCON chini ya miaka 20 baada ya kutinga fainali na Uganda kwa mabingwa CECAFA. Nafasi kwa upande wa Tanzania sasa, weka mpira mwingine ndani huko. Bao la pili wakiandika Tanzania ni Kevin Pius John,
Goli la pili kwa timu ya taifa ya Tanzania Under 20 limefungwa na mchezaji jezi nambari 10 Kelvin John.
anakunywa maji kushushia Jamhuri Kiwelo Julio Tarantini Pereira Mourinho, na Watanzania wakiwa wamenyanyuka majukwani.
Second goal for Tanzania Under 20 national team scored by the player.
Ni eneo ambalo bila ubora aliyokuwa nao Kevin Pius John hauwezi ukahesabu kuwa bao, lakini anaonesha ni kwa jinsi gani ambavyo miguu yake imejaliwa ubora. Leo hii kocha Julio ameamua kumwanzisha katika eneo la ulinzi wa kati. Wamechukua mpira katika eneo ambalo ni nzuri kwa Uganda. Nafasi! Oh! Sio goli tu, ila ni goli moja zuri mno wanafunga Uganda hapa. Goli moja maridadi mno wanafunga Uganda Hippos. Umakini wa hali ya juu, utulivu, ubunifu wa mtoa pasi na mmaliziaji pia. Ni Uganda sasa. Piga shuti la mbali, anaka kamata Rahim Shehe unamtoka. Bao la pili wakiandika Uganda Hippos. Shuti ambalo mlinda mlango Rahim Shehe lilimshinda, likamkuta Bogere Ivan, akenda akauweka kambani na kuandika bao la kusawazisha kwa Uganda. Ngorongoro Heroes 2, Uganda Hippos 2.
Goli la pili kwa timu ya taifa ya Uganda Under 20.
Nafasi sasa kwa Abdul Selemani Sopu katika kisanduku. Sopu weka cross ndani kwa nakamata mlinda mlango Komake Chijak. Sopu alifunga kwa mkwaju wa penalty, wakaona labda ni kwa sababu ya mpira wa kutenga. Abdul Suleiman Sopu, kijana aliyepita Ndanda na sasa akiwatumikia wagosi wa kaya Coastal Union.
Goli la tatu kwa timu ya taifa ya Tanzania kwa vijana walio chini ya umri wa miaka 20 limefungwa na mchezaji jezi nambari 9 Abdul Suleiman.
Abdul Suleiman Sopu akiandika bao la pili maridadi mno. Mipira yake yote iliyozama wavuni, mlinda mlango hajajisumbua kuruka,
Third goal for Tanzania Under 20 national team scored by the player jersey number 9.
amebaki amesimama kama nguzo ya umeme.
Fanya shambulizi kupitia upande wa kushoto, inajazwa cross ndani, anacheza na kuweka kambani. Ameruka pasi na kubugudhiwa na akaujaza mpira kambani kuandika bao la kusawazisha, ikiwa ni bao la tatu. Angalia alivyokwenda kucheza kichwa akiwa na utulivu wa hali ya juu.
Goli la tatu kwa timu ya taifa ya Uganda under 20 limefungwa na mchezaji jezi nambari 21 Samuel Ssenyonjo.
Mchezaji ambaye ameingia kipindi cha pili Ssenyonjo Samuel, ile Abubakar Salum, lakini haikuwa yenye faida kwa Kassim Shaaban. Ho, Kevin Pius John sasa. Kevin John! Nafasi nyingine kuandika bao na anaweka kambani. Kassim Shaaban. Kassim Shaaban. Shambulizi lililopita kabla ya hili, control ilimkatalia. Mpira wa nahodha Kevin Pius John ukichezwa na Komake Chijaka, mlinda mlango wa Uganda, unarejea na uliporejea ni katika miguu ya Kassim Shaaban ambaye anaandika bao la 4 kwa Tanzania. Na hizo ndani kwenda katika deep freezer vizuri sana. Penalty! Aliucheza kwa mkono dhahir wa shahir kuitanguliza Tanzania, ndo ambaye anapewa jukumu la kuwapa furaha kwa mara ya tano wa Tanzania. Sopu hajafanya kosa kama ambavyo hakufanya kosa kipindi cha kwanza. Abdul Suleiman Sopu akienda kuandika bao la tano kwa Tanzania. Walinda mlango wote wawili wamekutana na dhahama ya mguu wa kulia wa Abdul Suleiman Sopu.
Goli la tano kwa timu ya taifa ya Tanzania under 20 limefungwa na mchezaji jezi nambari 9 Abdul.
Komakech Jack aliruka kushoto, mpira ukaenda kulia, aliyempa mikoba.